Yes, bana, mambo vipi Tanzania? Bana, leo tarehe 26 Agosti 2025, hii inaitwa News Trend on Bongo Brothers. Mimi naitwa Kaka G kwa nguvu na muda, lakini kiofisi zaidi you can call me Godwin Faustin Fabian Andre Mwanja. Leo ndo siku ambayo tunatazama zile ambazo zimetrend zaidi kwa siku nzima ya jana. Tunaziangaza leo kutazama kitaifa, kimataifa, burudani pia. Leo bana niko na mwana Beatus Ruta kutoka Bukoba, naita KB Town, inaitwa B nini?
Yeah.
B Bukoba.
BK Town.
BK Town.
Yeah.
Wataalam kabisa, wazee wa ndizi, maji mengi.
Chakula cha asili.
Aise, mambo nasemaje lakini uko poa eh?
Aise, tuko vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu, tumeamka salama kabisa.
Tumeamka salama kabisa. Basi sawa. Bana, leo nitakuwa naye mtu mzima kabisa. Yes, wa kuitwa Beatus, nitakuwa naye katika, huyu ni mwanajamii bwana, tunazungumza naye kuhusu masuala haya. Yale tutajadili kidogo kuhusiana na haya ambayo yametokea katika News Trend kwa siku ya jana, tunaangazia kwa siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu. Bwana, story yetu ya kwanza bana, leo tunaangazia kuhusiana na mkazi wa kata ya Masekelo.
Sana.
Huyu bana anaitwa Pendo Samson Methusela mwenye umri wa miaka 37. Huyu anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumjeruhi na kumkatakata na kiwembe sehemu mbalimbali za mwili Timothy Magesa mwenye umri wa miaka 35 na kusababisha kifo chake. Akizungumza kwa njia ya simu na waandishi wa habari Agosti 25, 2025, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi ameeleza kuwa tukio hilo lilitokea Agosti 23, 2025 saa 3 usiku katika nyumba ya wageni ya Bwashe iliyopo kata ya Ndala, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Kabla mauaji hayo, Pendo alipiga simu na mwanamke mwingine kwa kutumia simu ya marehemu akimuonya achane naye kwa madai kwamba ndiye anayempenda. Baada ya muda, Timothy ambaye ni marehemu alimtafuta Pendo na kumtaka wakutane katika nyumba hiyo ya kulala wageni ili wazungumze, amesema Magomi. Walianza kugombana kuhusu mwanamke aliyempigia simu, hali iliyosababisha Pendo kutumia kiwembe alichokuwa nacho kumkata Timothy katika mkono wake wa kushoto pamoja na tumboni, hali iliyosababisha kuvuja damu nyingi. Magomi ameeleza kuwa marehemu alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya manispaa ya Shinyanga, huku akiainisha kuwa tukio hilo limetokea kutokana na wivu wa mapenzi. Amesema taratibu za kisheria zitakapokamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.
Ni kwamba kabla ya marehemu kukutana na mtuhumiwa huko Bwashe Lodge, mwanamke asiyefahamika alitumia simu ya marehemu kuongea na Pendo Samson na kumwambia achana na mpenzi wangu, hakupendi. Sasa baada ya hapo, yule mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu akamwelekeza Pendo kwamba achana na huyu mwanamke anayeongea na simu yangu, mimi ninakupenda, nenda twende tukaonane Bwashe Lodge. Na walipofika Bwashe Lodge ndipo ugomvi ulianza kutokana na mtuhumiwa kutokana na huyu mtuhumiwa Pendo kutaka kumjua huyo mwanamke ambaye aliongea naye alikuwa ni nani. Hivyo akapandwa na hasira akamkatakata na viwembe, ambapo baada ya kupelekwa hospitalini akiwa majeruhi, ndipo tarehe 24 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 9:30 za usiku katika hospitali ya manispaa ya Shinyanga huyu Timotheo alipoteza maisha.
Hii bana imetokea huko ndugu yangu. Wakati mwingine tena imetokea kutokana na wivu wa mapenzi kata ya Masekelo.
Shinyanga huko.
Masekelo Shinyanga hiyo.
Da.
Wivu wa mapenzi huo.
Noma mzee.
Hivi ya mambo yanavyotokeaga, kwa mfano kama hizi habari za, kwa mfano kama Pendo vamkata Timothy, ni kwamba kutaka kusikia ukweli ambao anaambiwa, ama ndo anasemaga ukweli unauma, ama ni nini hiyo unaitaga?
Unajua kwa story unavyoiangalia unaona kabisa kwamba huyu binti ambaye amemkata huyo kijana ni kwamba ni kama alikuwa na hisia sana na huyo Timothy, na maana wivu umepitiliza. Ehe, kwa hiyo unakuta kama upendo ukizidi kwa mtu, akikufanyia jambo hata kama ni dogo namna gani, wewe unalichukua kwa ukubwa. Kwa hiyo ndio maana unaona wanakutana katika sehemu hiyo nyumba ya kulala, lakini anafanya kitendo kama hicho cha kumkata na viwembe mpaka kupelekea mauti. Ni jambo ambalo linasikitisha, lakini linapelekewa na upendo ambao unakuwa unazidi. Yani unampenda mtu kupitiliza kiasi kwamba unaweza ukafanya kitu cha ajabu, unakuwa usikii wala uambiwi. Ndio kilichokuja kutokea kwa hao watu.
Kwa Timothy akatoka na mtu na mwanamke mwingine.
Timothy yeye alikuwa ana mabinti wawili. Sasa wakati ana binti mwingine huku, ikaonekana kama yule binti kashika simu kampigia huyu. Sasa alichokifanya ni kwenda Kama ana solve kwamba bwana huyu binti ashampigia yule mwingine. Sasa tunafanyeje? Sasa ndo akaenda sasa ili asuluhishe sehemu zote mbili, mtaka yote kwa pupa hiyo. Unakuta umekosa yote. Ndio kilichokuja kutokea.
Na wivu wa mpenzi. Wanasemaga kwamba upendo wa dhati kabisa ule wenyewe tika tika unatenganishwa na mstari mwembamba sana na chuki. Yaani mtu anakupenda sana, yaani ule upendo wa dhati kabisa umetenganishwa na mstari mwembamba sana na chuki. Yaani upendo ukizidi chuki kwa hapa. Yaani wakati wote akibadilika huyo mtu anakuwa ni mbaya kuliko binadamu yoyote.
Hatari kabisa. Kwa sababu kama mtu akupendi sana, ukiwa unafanya vitu anapotezea. Lakini mtu ambaye anakupenda sana, yani amekuweka moyoni mwake, ina maana chochote utakachokifanya, siku ukija kumbadilisha mawazo kidogo, huyu anakuwa adui wako wa maisha. Ndio maana hata ugomvi ukiwa na mtu wako wa karibu, maybe ni ndugu yako na nini, siku imetokea kwamba umegombana na ndugu yako, huyu ndugu yako kwa sababu ni ndugu yako wa damu, anakuwa amekuweka wapi? Moyoni, kwamba huyu jamaa ni ndugu yangu au huyu jamaa ni mpenzi wangu. Kwa hiyo ikitokea siku mkakorofishana, ujue huyo ndo atakuwa adui yako mkubwa kuliko mtu baki tu ambaye anakuwa ana anachokiwaza, fanya hivyo fresh, usifanye fresh, mambo yanakuwa kama hivyo.
Bana, basi imetokea huko Shinyanga. Hebu tucheki na story nyingine pia. Hii ni kuhusiana na jeshi la polisi mkoani Arusha limesema kuwa uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi kuhusu tukio la mgombea udiwani kata ya Ngarenaro CCM Abdulaziz Abubakar Chande Dogo Janja, huyu maarufu kwa jina hilo. Huyu ni mwanamuziki bana, ambaye kutokea pale pia ni mgombea wa udiwani katika kata ya Ngarenaro kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Abdulaziz Abubakar Chande maarufu kama Dogo Janja. Bwana, hii bwana kuhusiana na issue nzima ya kumshambulia kwa risasi Bakari Halifa mwenye umri wa miaka 18 huko Sombetini jijini Arusha. Umebaini kuwa mtuhumiwa alikuwa akijihami. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha SACP Justin Masejo, amesema kuwa tukio hilo lilitokea Agosti 23 majira ya saa 5:30 usiku, lilihusisha Bakari kujeruhiwa kwa risasi mguuni kwa mujibu wa uchunguzi wa awali. Lakini wakati Abdulaziz mkazi wa Levolosi alipokuwa akishuka kwenye gari alidai kutoka kuvamiwa na Bakari akiwa na mwenzake wakiwa na silaha ya jadi. Hali hiyo ilisababisha mtuhumiwa huyo kutumia silaha aliyokuwa nayo na kumpiga risasi Bakari. Imesema taarifa ya polisi. Hata hivyo hapo mkoani Arusha wamekamata watu wawili kuhusiana na tukio hilo na wamesema uchunguzi zaidi unaendelea.
Walikuwa hapo kwenye hilo geti, hatujajua walikuwa wanafanyaje, lakini walikuwa wamesimama hapo hivi. Sisi tulivyotokea tu hivi, Dogo Janja akashuka kwa hapo, tukatoa risasi akampiga kangu mguuni.
Mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka nakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia, maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata. Bakari hapo tunamwangalia anasema tu, mimi nimesikia kama baruti. Yeye alikuwa anajiona yupo sawa kabisa, mara alisema tu tukamtafute lau.
Bwana, hii tukio imetokea kwa Dogo Janja Sombetini.
Mzee wa kivaji unapendeza huyu.
Huyu jamaa anamiliki chuma bwana.
Ukiona kwa polisi wanavyosema kwamba ni kama alikuwa anajihami.
Anajihami, yeah.
Ina maana chuma hiyo iko kisheria.
Yeah, of course, yeah.
Sasa unajua sisi vijana sometimes waga tuna feli. Ukiona mtu kama Dogo Janja ameshakuwa msanii wa muda mrefu. Ameaso kutokea chini mpaka kuwa, yes.
Yeah, sure.
Kagombea udiwani juzi. Alafu unatoka sehemu yoyote tu unaenda kumvamia kizembe. Unategemea nini? Kwa hiyo muda mwingine kama vijana tuwe tunaangalia unamwingiaje mtu, inakuaje, ili mambo mengine kama haya yasije yakatupelekea kwenye madhara kama haya.
Yeah.
Yeah.
Ifike mahali sasa mimi sijui kwa sababu nimejaribu ukijaribu kuangalia dada yake na yule huyo mtu dada yake na huyo aliojeruhiwa, anasema huyo mtu huyo mdogo wake hanaga hizo kesi za nini. Mwenyekiti anasema huyo hakuwahi kuwa na hizo tabia za unyang'anyi ama nini. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi wanazungumza kwamba jamaa wa madogo alitaka kumvamia jamaa na silaha za jadi, ikabidi ndani ya jiame bwana Dogo Janja. Yaani taarifa ina mkanganyiko, tujue wapi ni wapi.
Yeah, of course, lakini ukiangalia kwa huyo kijana ana umri wa miaka 18.
18.
Yeah, ina maana ni kijana mdogo ambaye kwa ukuaji Ni kama ndo anaanza sasa kuingia kwenye utu uzima. Na ukiwa unaingia kwenye utu uzima ukiwa pale mtaani, sasa kama we ni kijana wa mtaani, ina maana ya riski ya kufanya mambo ambayo pengine sio mazuri katika jamii inakuwa ni kubwa, kwa sababu unakuwa hujakomaa kiakili kwamba nifanye jambo gani na jambo gani. Kwa hiyo hii taarifa ina mkanganyiko kidogo, japo mi naona kwa polisi wanavyosema kwamba alikuwa na kikundi cha watu wengine watatu ambao wameshikiliwa. Kwa hiyo ngoja tusubiri polisi wakitoa tutajua ile baada ya kufanya utafiti wa mwisho kutoa majibu sahihi tutajua nani hasa yupo kwenye makosa zaidi.
Sawa sawa. Hii imetokea Arusha bwana Sombetini. Jeshi la Israeli limeshambuliwa kwa mabomu na ndege zisizo na rubani mji mkuu wa Yemen Sanaa, ikilenga kituo cha mafuta, kituo cha kuzalisha umeme na ikulu iliyopo katika kambi ya jeshi mjini humo. Lakini mashambulizi ya Israel yamekuja siku mbili baada ya Wahuthi kudai kurusha kombora dhidi ya Israel ikiwa ni sehemu ya mpango wa kundi hilo la nchini Yemen, wakati wa kushinikiza Israel kukomesha ukatili wake wa Palestina walioko Gaza. Ikumbukwe kuwa kwa siku ya Ijumaa Wahuthi walirusha kombora la hypersonic na ndege mbili zisizo na rubani huko Israel wakiapa kusimama na Wapalestina hadi uchokozi dhidi ya Gaza utakapokoma. Shambulio hilo limefanywa na jeshi la Israel IDF katika mji mkuu wa Yemen Sanaa kwa kutumia makombora na ndege zisizokuwa na rubani ikilenga kituo cha mafuta na ikulu. Watu 6 wameuawa na wengine 86 kujeruhiwa kufuatia shambulizi la bomu lililofanywa na vikosi vya Israel mjini Sanaa nchini Yemen Jumapili Agosti 2025. Bana, hii bana inaendelea sana. Hii huu mgogoro wa Israel na Palestina bwana. Kuna wengine wanakuambia hii kama vile kuna kama maandiko hivi yanatimia hivi ya maandiko ya vitabu vya Mungu.
Inawezekana.
Ushaisikia sikia hiyo?
Hii nishaisikia sikia. Ila ukifuatilia huu mgogoro bwana, unagundua ni mambo ya kihistoria ya. Mambo ya toka miaka hiyo ya 1967 huko. Hawa watu bwana wa Israeli na huko nadhani ni hili swala la wa Gaza. Kuna watu kuna sehemu huko Mashariki ya Kati huko wanatetea watu wa Gaza wasivamiwe, wasikatiliwe, lakini wengine wanatetea ile kama territory yao. Kwa hiyo mchanganyiko hayo mambo ndio unapelekea sasa hii vita inaanza kuwa sasa kama ni ya kikanda. Unaona mashambulio yanazidi, hawa wakituma leo, kesho hawa wanajibu. Kwa hiyo kuna kama mgogoro fulani hivi ambako akakomi.
Akakomi, yeah. Hiyo ni Palestina bana na Israel. Bana, tukirejea katika upande wa burudani bwana kwa siku ya leo, hii ni kuhusiana na msanii maarufu ndugu yangu bwana wa Bongo Flava. Huyu bwana anaitwa Bwana Yusuf. Unaambia Bwana Yusuf Kilungi wewe. Wanamuita Mbosso Khan. Bana amefanya ziara bwana, safari ya kilomita takriban 340. Hii ni kutokea hapa Dar es Salaam hadi wilaya ya Muheza Mkoani Tanga. Na hii ni kwa ajili ya kumfikia yule mwalimu nampata alikuwa anaimbisha watoto nyimbo ya Power, melody ya Power kupitia ameweka mashairi ya mafunzo ya elimu, lakini melody inatumia ni ya wimbo wa Power Mbosso.
Yeah.
Sasa ndo anaitwa Kalesi, Teacher Kalesi. Sasa Mbosso amemfuata, maka yule teacher yuko pale Muheza pale Tanga pale.
Tanga.
Ndio ambapo anafundisha. Na huyu mwalimu anaitwa Mabruk Kalesi. Lakini sasa ndo Mbosso akafunga safari hiyo ya kilomita 340 kutoka Dar es Salaam kwenda Muheza mkoa wa Tanga ili kumfikia mwalimu wao, mwalimu huyo Mabruk Kalesi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kazita kwa nia ya kumshukuru mwalimu Kalesi na wanafunzi wake kwa kutumia wimbo wake wa Power kuhamasisha masomo na kuwapa wanafunzi motisha shuleni. Aidha, Mbosso ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii akishukuru walimu na wanafunzi kwa ubunifu wao, huku akiwakabidhi zawadi na pongezi kwa msaada wao katika kufanya wimbo wake kuwa sehemu ya masa ya elimu. Sasa pongezi nyingi sana amesema ziwafikie mwalimu Kalesi na wanafunzi wote wa shule ya msingi Kazita. Mungu awabariki sana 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 sana. Huyu ni Mbosso alikuwa ameandika hivyo katika mtandao wake.
Walimu na wazazi naona mnatupambania, siwezi nikaleta uzembe nitafeli pia. Wazazi najua mwanenu mnanitegemea, na kama elimu ni ufunguo wa maisha, acha nisome niwe mtetezi wangu familia, kwa maana naelewa hali ya nyumbani hakuna. Kamusi namaliza kurasa kujisomea, walimu na wazazi naona mnatupambania, siwezi nikaleta uzembe nitafeli pia. Wazazi najua mwanenu mnanitegemea, na kama elimu ni ufunguo wa maisha, acha nisome niwe mtetezi wangu familia, kwa maana naelewa hali ya nyumbani.
Mimi nimependa lakini hii ambayo amefanya Mwalimu Kalesi bana, nzuri sana.
Ya, sana sana sana.
Na of course Mwalimu Kalesi bana nimebahatika kuongea naye pia.
Ndio.
Nitafanya naye pia interview ya video ya simu of course. Nimebahatika kuwasiliana naye, amenipa mawasiliano yake, namba yake ya simu. Nikamwambia kuna siku tutachapa interview moja hivi ya video tuzungumze mengi zaidi kuhusiana na hilo ambalo amelifanya. Maana binafsi pia niliona ile video nikasema, oh, hii mbona kama poa sana hii. Nikabidi nimtafute. Na baada ya kumtafuta uzuri aliweza kurespond, na kwa uzuri ni kwamba tumeweza kufanikisha hilo. Nadhani punde tutafanya naye interview kuhusiana na hilo ambalo amelifanya. Kwa hiyo mimi nimependa sana hiyo idea ambayo ametengeneza, kutengeneza mazingira kama hayo ya wimbo wa Mbosso ambao una trend, kwa sababu unajua wanafunzi wengi wana tabia ya kukariri nyimbo ikiwa ina trend, yani ikiwa ndo muda huo ndo kama ndo talk of the town. Kwa hiyo sasa badala ya kufanya sasa kukariri wimbo, unavisha ujumbe wa kimasomo ili kuhamasisha, kuwapa hamasa wanafunzi waendelee kufanyaje, kupenda shule kupitia wimbo wanaoupenda.
Kabisa kabisa.
Na ile video bwana ilienda sana viral. Mbosso pia aliiona.
Yani kila mtu nadhani kwenye mtandao amekuwa akipost hiyo video.
Yeah.
Hapo ndo tunasema kwamba pale kipaji kinapokutana na taaluma. Sasa kuna mchanganyiko wa hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo yule mwalimu bwana kwanza ana kipaji. Alafu pili anaipenda kazi yake. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba bwana kuna wimbo una trend nini, akasema sasa wacha nipite nao alafu niwaingize wanafunzi. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba anachokifanya ni kitu kikubwa, kwa sababu anamfanya hata mwanafunzi apende kwenda shuleni.
Apende kwenda shuleni, sahihi kabisa.
Hadi masomo ya yule mwalimu, nadhani kadiri siku zinavyoenda watu wanaweza wakafanya hadi utafiti kujua kwamba anafaulisha kwa namna gani. Utakuta wanafunzi wengi watakuwa wanahudhuria sana kipindi chake na wanapenda lile somo kwa sababu anakuwa rafiki, anakuwa karibu na wanafunzi. Na hicho ndicho wanafunzi wanachokipenda sana sana katika shule zetu.
Basi sawa bwana, hayo ndio tulikuwa nayo kwa siku ya leo katika News Trends, kwa siku ya leo Jumanne.
Nikushukuru sana bwana mtu mzima Beatus, wanasema aka nani?
Mabo wa Mabonge.
Mabo wa Mabonge. Kwa nini Mabo wa Mabonge? Unamaanisha nini bro?
Unajua nikupenda kufanya vitu vikubwa. Yeah. Kwa hiyo vitu kikiwa kikubwa unakipa jina bonge.
Kitu kikubwa, kizito, kinene. Bana poa, Mabo Mabonge, mtu mzima kabisa wa kumuita Beatus Ruta.
Yes.
Wazee wa mzee wa BK Town, Bukoba moja hiyo.
Kagera Tanzania.
Kagera Tanzania. Bana, hii ilikuwa ni News Trend of course on Bongo Brothers. Mimi naitwa Godwin Faustin Fabian Andrea Mawanja. Kwa nguvu na muda you can call me Kaka G. Mpaka next time tena nikutakia wakati mwema zaidi. Endelea kutazama mambo yetu mazuri mazuri kutoka hapa Bongo Brothers. Ciao ciao.